Baba Raila Amolo Odinga, ODM inaenda ikioza. Gladys Wanga, juzi umesema ati unataka kufinya Gachagua makende mbele ya wanaume, mwanamke.
Mwanamke.
Alafu sisi tukiongea mbaya mnasema mtuweke ndani.
Ai.
Hata wewe ukifinya Gachagua makende, mimi nitafinya kuma yako. Mimi nataka niambie Baba Raila Amolo Odinga, tangu ufanye mabadiliko kwa chama ya ODM Homa Bay, na unajua deputy party Homa Bay ni nani, chama imeoza. Chama imeoza. Na hii chama ya ODM mimi nataka nishauri baba, kama tutaendelea kufanya mchezo venye tunafanya, ati tunapea mtu certificate kwa sababu baba yake amekuwa, ati mnarudisha mkono na mnawacha the right person, yule watu mwananchi wale, yule mtu mwananchi anataka, mnamnyima certificate, mnapea mtu kwa sababu baba yake amekuwa mbunge. Angalia kwanza ground ya mtu, ako na numbers kwa ground, ako na numbers. Mumempea certificate, hatujakataa. Sisi kama vijana wadogo, sisi na others kwa ODM, mumepea yule mwenye mmepea, ground yake iko sawa. Na mkishapea mtu certificate kwa sababu ya pesa, amwangalii wananchi wanataka nani, huyo mtu hatafanyia wananchi kazi. Anakuwa na kiburi ya kusema ati mimi nilipitishwa na ODM, mimi nilipewa na ODM. Amesahau ya kwamba wananchi ndio wamemchagua. Ndio mnaona maendeleo inakosekana sehemu mingi huko Nyanza, maendeleo inakosekana sehemu nyingi huko Western. Mkuwe kama Mount Kenya. Mount Kenya wakujanga tu kwa sababu fulani amesema huyo ndio anakuwa. Uko na ajenda gani na mwananchi wa kawaida? Na nilisema na narudia kusema na nasema bila uoga. Niliona jana watu wengine wakitoka huko Kasipul Kabondo wananipigia simu, wanasema ati wewe ati unapiga mtoto wa kiongozi. Mtoto wa kiongozi analisha nani? Mimi silishwi na huyu kijana wa Ong'ondo Were. Mimi silishwi na Boyd Were mimi. Mimi najitafutia hapa Nairobi na mimi niko na shida zangu hapa Nairobi. Odinga, wale viongozi ambao umeweka Homa Bay mbele wameharibu chama. Saa hii watu wanajiondoa kwa chama chini ya maji. Mimi ile siku nitatoka kwa ODM, nitatoka dunia mzima ikiona. Wacha wale juzi jana nimekuwa na Kalonzo Musyoka, watu wa habari wanaweka hapa ati mimi nimehama ODM. Mimi sijahama ODM. Ukiangalia pale jana kwa Stephen Kalonzo Musyoka pale aspirant walikuwa pale wengi. Na wale Kalonzo alikuwa anaenda kuondoziwa rasmi kukuwa candidate wa Wiper. Kwa hivyo ukiangalia pale kulikuwa na vinara, kulikuwa na Eugene Wamalwa ako na DAP, kulikuwa na Gachagua ako na DCP, kulikuwa na Martha Karua ako na chama yake, kulikuwa na nani Fred Matiang'i ako kwa chama yake. Pale sisi tulienda kuonyesha umoja, na mimi kama Nuru Okanga nilienda pale kama bunge la mwananchi. Ukisikia Kalonzo aliintroduce akasema kwamba hata Nuru Okanga kaapa kutoka kwa bunge la mwananchi. Na sikuenda pale na mambo ya ODM. Nilienda nikasema ya kwamba tafadhali Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, plan, kwa sababu saa hii madaktari wamegoma, wamama wanazalia kwa barabara, watoto wanakufa, wamama wanakufa. Kama Ruto hana pesa tuchange, tulipe madaktari warudi kazi. Leo hii nimekuwa Kenyatta, watu wanaumia, watu wanakufa. Nimetoka Kenyatta nimekuja paka Mama Lucy, watu wanaumia, watu wanakufa. Na hii mchezo inachezwa, ukiwa Mama Lucy unatumwa Kenyatta, ukifika Kenyatta unarudishwa Mama Lucy. Hapa katikati mtu amekufia hapa. Nimekutana na mama amejifungulia kwa barabara. Tunataka madaktari kwa hii serikali ya Ruto, nampatia 12 hours madaktari warudi kazi. Na wakirudi kazi waweke sheria, madaktari ambao wanasimamia maternity hawafai kugoma. Hawafai kugoma hata kidogo. Wale madaktari wanazalisha wamama haifai wagome, kwa sababu sasa ukipatikana umezalishia mama kwa boma unashikwa, ati lazima hospitali. Sasa hivi hospitali zimefungwa, wamama wetu wanazaa aje? Nataka niseme hivi, point yangu ilikuwa simple sana. Nataka niambie baba popote aliko, mimi najua baba ana relax kule Dubai. Achana hapa PR wanasema oh baba, sijui baba, sijui baba, mnatafuta content.
Na mnatafuta views. But mimi nataka niambie Baba Raila Amolo Odinga, tangu ufanye mabadiliko kwa chama ya ODM Homa Bay, na unajua deputy party Homa Bay ni nani, chama imeoza. Chama imeoza. Na hii chama ya ODM mimi nataka nishauri baba, kama tutaendelea kufanya mchezo venye tunafanya, ati tunapea mtu certificate kwa sababu baba yake amekuwa, ati mnarudisha mkono na mnawacha the right person, yule watu mwananchi wale, yule mtu mwananchi anataka, mnamnyima certificate, mnapea mtu kwa sababu baba yake amekuwa mbunge. Angalia kwanza ground ya mtu, ako na numbers kwa ground, ako na numbers. Mumempea certificate, hatujakataa. Sisi kama vijana wadogo, sisi na others kwa ODM, mumepea yule mwenye mmepea, ground yake iko sawa. Na mkishapea mtu certificate kwa sababu ya pesa, amwangalii wananchi wanataka nani, huyo mtu hatafanyia wananchi kazi. Anakuwa na kiburi ya kusema ati mimi nilipitishwa na ODM, mimi nilipewa na ODM. Amesahau ya kwamba wananchi ndio wamemchagua. Ndio mnaona maendeleo inakosekana sehemu mingi huko Nyanza, maendeleo inakosekana sehemu nyingi huko Western. Mkuwe kama Mount Kenya. Mount Kenya wakujanga tu kwa sababu fulani amesema huyo ndio anakuwa. Uko na agenda gani na mwananchi wa kawaida? Na nilisema na narudia kusema na nasema bila uoga. Niliona jana watu wengine wakitoka huko Kasipul Kabondo wananipigia simu, wanasema ati wewe ati unapiga mtoto wa kiongozi. Mtoto wa kiongozi analisha nani? Mimi silishwi na huyu kijana wa Ong'ondo Were.
Boyd Were
Mimi silishwi na Boyd Were. Mimi najitafutia hapa Nairobi, na mimi niko na shida zangu hapa Nairobi. Nilisema na narudia, na kama nyinyi mko na masikio msikie. Msikie, na hii sio siri. Nawaambia huyu kijana Boyd Were huyu, wakati baba yake alikuwa anavunja watu miguu kule Kasipul Kabondo, alikuwa nakuwa anaongea kwa niaba ya youth.
alikuwa
Wakati baba yake anatumanisha, endeni mlete ule mtu tukate masikio, hakuwa anaongea. Narudia kusema, mkitaka hiyo Kasipul mkuwe safe, peeni huyu Aroko. Na mimi sijai kutana na Aroko, na Aroko hata simjui. Mimi naonanga tu kwa Aroko kwa TV. I think mimi kusikia jina ya kwanza Aroko ni ile keso alimzingizia ati ameua Ong'ondo Were. Walimdanganishia kifo ya Ong'ondo Were ilitoka tu hapo Homa Bay na mabwenyenye. Kwa sababu 2027 Ong'ondo Were alikuwa anaenda governor na Gladys waka hapo juu. Sasa njia mzuri mjijazie hapo katikati, kumwangamiza aende kwa mchanga ili awache nafasi ya governor.
juu angepata
Juu angepata. Nataka niambie watu wa Kasipul, mimi ninakaa hapa Nairobi, na hizo simu mna kijana wa naitwa nani huyu boy Were, ati jana unaweka goons wako hapo kando, ananipigia simu ati unanithreaten, ati unitumie pesa nikusifu.
Ong'ondo Were. Boyd Were.
Mimi kama Nuru Okanga nilisema na niko na msimamo.
Kabisa.
Huyu Aroko nilimuona wakati wa kesi ya baba yako, na wewe ndio ulikuwa pia wa baba yako. Wakati baba yako alikuwa anavunja watu miguu, au kuwa unaambia baba yako hapo umefanya makosa. Wakati baba yako anaita watu kwa rumu fulani, masikio anakata, mtu anaenda silence, au kuwa unaongea. Je, ukiwa mbunge ndio utatetea watu wa Kasipul?
Hakuna
Utatetea watu wa Kasipul? Mimi naambia watu wa Kasipul bila uoga, without fearing, with confidence. Munisikie. Munisikie nyinyi. Na hii video siku moja mtakuja mkipea huyu kijana, mtakuja kureveal hii video mkuwa mnaona kama nikiongea.
wata reveal.
Mkitaka masikio yenu ipikwe mutura hapo Homa Bay, peeni huyo kijana wa Ong'ondo Were.
Yende.
Mkitaka masikio yenu kuwe safe, basa riende kwa shule, barabara zijengwe, zikuwe na madawa, peeni Aroko kura.
Roko.
Na mimi si ati, unajua saa zingine watu wanakuanga wenda simu. Sijui ni nini imeingia kwa watu wengine au watu wa tutam. Wako na wivu, ukishaongea mambo ya Aroko anasema yule amelipwa. Hata wewe ukijua watu wanalipa ndio waongee. Si uende ulipwe uongee. Kwani kijana wa David Were hana pesa? Si ako nayo? Si baba yake amekuwa mbunge for 15 years.
15 years akiwa sitting mbunge na 15 years mtoto wake akiwa PA. Si pia wewe akulipe umupiganie? Mlipe akupiganie. Mimi nataka niambie watu wa Kasipul, mimi kama kiongozi ambaye ni kijana mdogo ambaye nimeona mbele, naambia watu wa Kasipul, peeni Aroko kura. Aroko ni mzee ako na experience. Mimi sipingi ODM, wamesimamisha mtu huko, sijapinga, but yule mtu mlipea certificate sio right person ya watu wa Kasipul.
Hata hajui kuongea.
Hata hajui kuongea. Juzi ameongea hapo Kijaluo mingi, sijui osio ochua sijui nya akuja chotwe. Hiyo ni vitu gani unaambia watu? Mimi nataka niambie watu wa Kasipul na wahimiza, mupee huyu mzee kura.
Na Philip Aroko.
Aroko, peeni Philip Aroko kura, atawasaidia. Kwa sababu Philip Aroko hatujaisikia amekata masikio ya mtu.
Hakuna.
Lakini wakati Charles Were alikufa, simu zilitoka hata zikapigwa hapa Jacaranda, sumu imeenda. Na mjue mtoto wa nyoka anakuanga na sumu kali kuliko nyoka ya wenyewe.
Kweli.
Mimi naambia ukweli. Naambia ukweli. Gladys Wanga